Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hadi kufikia Februari 2 mwaka huu laini za simu milioni 31.4 kati ya laini za simu milioni 43.9 sawa na asilimia 71.6 zilikuwa zimeshasajiliwa kwa alama za vidole. Amesema zoezi la usajili wa laini za simu ni endelevu na ametumia fursa hiyo kuwahimiza wananchi ambao hawajasajili laini zao za simu na wale ambao wanaendelea na zoezi la kupata vitambulisho vya uraia na wale ambao wameshakwisha namba za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wasajili laini zao kwa mujibu wa sheria ili waepukane na usumbufu wa kusitishiwa huduma za mawasiliano.
Kulikuwa na jumla laini za simu milioni 43.9, laini milioni 31.4 sawa na asilimia 71.6 zilikuwa zimesajiliwa kwa alama za vidole. Zoezi la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole ni endelevu. Uzimaji wa laini za simu unaendelea. Ninatoa wito kwa NIDA kusogeza huduma za kutoa namba za vitambulisho karibu na wananchi mpaka kwenye ngazi za vijiji kadiri inavyowezekana. Lengo ni kutoa fursa kwa wananchi wengi zaidi kupata namba za vitambulisho kwa ajili ya kuwawezesha kusajili laini zao za simu na vile vile kupata vitambulisho vya taifa kwa matumizi mengine muhimu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.